Familia iliyopoteza watu watano baada ya mkasa wa ndege wa Ethiopia inasema sasa ina matumaini ya kusonga mbele baada ya kupokea mabaki ya maiti za jamaa zao. Kwa sasa mipango ya mazishi inaendelea.
Ni mkasa ambao ulimwacha Karanja Quindos na familia yake na maswali chungu nzima baada ya kupoteza mkewe Ann Karanja, mwanawe wa pili Caroline Nduta na wajukuu Kelly, Ryan na Ruby. Jiwe hili lilijengwa kama kumbukumbu ya watano hao baada ya ndege ya Ethiopia kuanguka tarehe 10 mwezi Machi mwaka huu. Karanja anatueleza jinsi maisha yake yameathirika na mkasa huo.
We are preparing on the burying of the remains. For husband to accept and believe that he will never see a wife, that's almost impossible.
Wazee wa pande zote mbili, Karanja Quindos na Paul Njoroge, kwa sasa wanajadili mipango ya mazishi, huku misa maalum ikitarajiwa kufanyika Alhamisi katika kanisa la St Michael Bahati. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.